Mr. President, speaking as your senator, I want that IG Lagat awe arrested today, ndio aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, kuna siri nzito ambayo imefichwa katika hiki kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea Central Police Station kule jijini Nairobi. Kuna baadhi ya washukiwa ambao wamekamatwa na wakapelekwa kizuizini, lakini mshukiwa mkubwa ambaye ni naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat yupo huru mpaka siku ya leo, hajawahi kuchukuliwa hatua yoyote. Alijiondoa kwa muda pale ofisini, akaresign kwa muda, na baada ya kuresign akajifikisha kwenye ofisi za IPOA ili aweze kurecord statement kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Lakini hata baada ya kuelekea kule kwa IPOA kumebaki kimya, hakuna ripoti yoyote ambayo tunaipata. Mbona walimhoji kisirisiri? Kwa sababu ripoti ambazo tunazipata zinasema ya kwamba hawa maofisa wa IPOA walimhoji huyu naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat wakiwa wamejifungia mahali ambapo hakuna watu, hakuna kamera, yani aliojiwa kisirisiri na akaandika ile statement. Lakini sasa ile statement iko wapi? Na je, hii statement ndio itakuja kuleta ukweli ama bado mambo yatazidi kuwa magumu? Watazamaji, haya mambo yote ambayo yanafanyika, kumbuka ni serikali baina ya serikali, lakini sio serikali baina ya mwananchi. Serikali kuchunguza serikali, watazamaji wangu, mnajua ni vigumu sana. Kwa hivyo ripoti yoyote ambayo itaenda kutoka, mjue kwa njia moja ama nyingine inaweza ikaegemea upande wa huyu naibu inspector jenerali wa polisi, na inaweza kumuondolea makosa yoyote ambayo inasemekana kwamba yeye huenda alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Lakini nao viongozi wanasema vipi? Viongozi wanaendelea kusisitiza mpaka huyu Eliud Lagat aweze kukamatwa na awekwe kizuizini, huku uchunguzi ukiendelea kufanywa. Kujiuzulu kwake bado hakujatosha. Wananchi bado wamekasirika, hawafurahii wakimwona bado yupo huru, ili hali yeye ndio mhusika mkuu, yeye ndio mshukiwa mkubwa katika mauaji ya Albert Ojwang. Hapo awali seneta wa Kakamega County Mheshimiwa Boni Khalwale akizungumza kwenye bunge la kitaifa alikuwa amesema ya kwamba huyu naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat anastahili kukamatwa, lakini mpaka siku ya leo hajawahi kukamatwa. Na kwa mara ya pili Boni Khalwale amemuomba William Samoei Ruto harakishe kusuluhisha hiki kifo cha Albert Ojwang kwa kumkamata naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat na kumweka kizuizini ashtakiwe, huku uchunguzi ukiendelea kufanywa, kwa sababu yeye kuwa huru ni kumaanisha kwamba hakuna ripoti nzuri ambayo Wakenya wataipata kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji, nataka msikize ujumbe kutoka kwa huyu seneta wa Kakamega Mheshimiwa Boni Khalwale akizungumzia kuhusiana na hili swala la mauaji ya Albert Ojwang ambayo yalitokea chini ya maofisa wa polisi kule Central Police Station jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kenya iko vibaya sana. Tumefika mahali penye sasa watu wanauawa na polisi. It can never be worse kwamba wewe ushikwe kwa sababu umepatikana na makosa fulani, na ukifika huko Malinya upate maafa kwa sababu polisi wamekuua. Ndio ningependa kuzungumza nyumbani mara ya kwanza tangu mauaji ya watoto ianze. I want to appeal to the president. He must be firm. Asikubali police officer yeyote kuua mshukiwa. Kitu inaitwa extrajudicial killings must end. Mumeona kwa runinga wakati kijana mdogo mwalimu wetu anaitwa Albert Ojwang kutoka Homa Bay alipobebwa kutoka nyumbani, kutoka kwa mikono ya bibi yake na wazazi, wakapeleka Nairobi, akauawa. Na mtu mwenye anashukiwa Ni Deputy Inspector General, yani muundu namba 2 Mkenya, ndio anashukiwa. Mliona nikisukuma kwamba huyo mtu mpaka atolee kwa ofisi. Ametoka hajatoka? Ndio hiyo ukweli ninazungumza leo kwamba President Ruto kutokana na ile kujiondoa ya Deputy Inspector of Police, that is not enough. Yeye kujiondoa is not enough. Kuna mambo mawili tunataka tusikie majibu. Kitu ya kwanza ni kwa nini huyu DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu. Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat awe arrested today, ndio aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua. Mwalimu alikuwa ameandika kwamba huyu DIG alikuwa amekusanya pesa, anakusanya kupitia kwa mapolice officers, nendeni mtoe huko, mtoe huko, mtoe huko, akafikisha shilingi milioni 364, 364 million, akaenda Dubai akanunua nyumba huko ya kifahari. Kijana alikuwa ameandika. Tunataka hiyo nyumba DIG ukishtakiwa iuzwe, hiyo pesa irudishiwe Wakenya, sio pesa yako. That we demand. Sisi kama viongozi wa kongwe katika seneti tumeamua na tunasukuma na lazima tufaulu kwamba maneno ya basari itoke kwa mkono ya governor, itoke kwa mkono ya MCA, itoke kwa mkono ya MP, hata presidential fund basari tutoe hii pesa yote iwekwe pamoja, irudi Ministry of Education, masomo ya bure irudi vile Kibaki alikuwa anatupatia watoto wetu masomo ya bure, kwa sababu bursary is selective. We want education to be free, and I want to appeal to President William Ruto ambaye ni rafiki yangu kwamba jibu ni hiyo hiyo yenye unasikia katika seneti kwamba tuondoe bursary, pesa yote irudi wizara. Tunataka education to be free kutoka primary mpaka secondary school.
Na watazamaji, serikali inaonekana kujikokota kuhusiana na ili swala la Albert Ojwang. Inaonekana haina haraka kabisa. Ni jambo ambalo lilitendeka likiwa chini ya maofisa wa polisi. Kumekuwa na CCTV, lazima kuna wale wahusika ambao wanajua, kuna yule ambaye alitoa amri, kuna wale ambao walimkamata kutoka kule manyumbani kwao Homa Bay wakampeleka jijini Nairobi, lakini sasa hivi kumebaki kimya, hakuna mtu yote anataka kupeana ukweli. Hii kesi inaendelea kujikokota. Kadri siku zinaendelea kujikokota, ndio familia nayo inaendelea kugive up, kwa sababu inaonekana hakuna haki ambayo wataipata hivi karibuni kuhusiana na kifo cha mwanao. Lakini ni mpaka haki ipatikane basi ndiyo roho ya Albert Ojwang iweze kupumzika mahali pema peponi. Lakini kwa sasa hii spirit ya Albert inaendelea kuwasumbua sana. Ndio unaona mpaka vijana wa Gen Z wamekuwa wakijitosa kwenye maandamano, wanaleta uharibifu, wanazua ghasia, wanalemaza shughuli za biashara, wanalemaza usafiri katika miji mikuu hapa nchini Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hili swala la kifo cha Albert Ojwang. Je, mnaona kuna dalili ya familia yake kupata haki ama hii kesi huenda ikajikokota kwa miaka na miaka bila kupata haki yoyote? Hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena, wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.